Nimekuja kuongelea watu ambao wanaongelea Dan Wema vibaya. Ukijua huwezi toa hata shilingi ya kusaidia mwenzako, wachana na maneno ya matakataka. Na nimejua watu ambao wanaongelea Dan Wema vibaya ni watu wa sehemu moja, na sitawataja pia mimi. Kuna jamaa hapa juu hapa anasema ya kwamba Dan Wema anaambianga watu kupretend.
Hai, Apostle Dan Wema, Apostle Dan Wema.
My friends, hiyo
Hii nayo ya juzi nimekataa. Hii ulipanga vizuri uibie wa Kenya. Ati unaambia mtoto amwage unga na aanze kulia. Na unga hata umechanganya unga na nyanya. Safi. Mtoto analia. Ati ni yatima. Hii nayo ulipanga. Umefanya vitibi mingi lakini hii ulipanga vizuri sana uibie wa Kenya.
Video ya Bridget ambaye amekufa juzi, hiyo kidonda yote ambayo ako nayo, watu wengine wanasema comment section ya kwamba Dan Wema ana edit mapicha na mavideo. Surely, is that how you can talk to the man of God? Kuna vitu zingine zinatokelezanga katika jamii ambazo huwezi elewa. Na Dan Wema hana pesa. Watu wa online ambao wamejitolea kuchangia huyo jamaa pesa ili abadilishe maisha ya mtu mwingine, ndio watu ambao wanatoa pesa. Usiende kwa DM ya Dan Wema umuombe pesa. Hana pesa. Lazima akuje kwa watu wake wa online ambao wanakuwa touched by the story za mtu ambaye anataka kusaidiwa. Ndio mtu anaweza toa shilingi 10, shilingi 5, shilingi 50, shilingi 30, shilingi 100, 1000. Mambo mengine ambayo mnaingianga kwa DM za Dan Wema, mnaanza kuongea maneno ya matakataka, mkimtukana, mkimwongelea vibaya kwamba anakula pesa. Kama huwezi toa shilingi na kama hauna roho ya kusaidia mtu, achana nayo. Sio lazima uchange pesa. Kuna watu wengine wanajitoleanga kutoa 10-10. Wacha watoe pesa, we zako zitakuzika. Na muache wivu. Mwenzako akifanikiwa kwa maisha, wacha afanikiwe. Kama amekutana na bahati, wacha bahati yake ikue hivyo. Hawajakaweza kukutana na bahati. Hiyo roho yako mbaya, roho yako chafu, hiyo roho yako ya wivu, roho yako ya masengenyo, roho yako ya matakataka ndio inafanya aufanikiwi kwa maisha. Sisi tuko hapa na shida, lakini we don't expose ourselves. Kwa nini uingie kwa DM ya mtu umuombe pesa na kuambia hana, alafu uanze kumtukana? Kama unaona Dan Wema ana editing ma video na mapicha, wacha kupitia site yake. Wachana na yeye. Kuna watu wengi watachanga pesa na watafanya venye wanataka. Sio lazima wewe utoe pesa. Kama wewe ni mwanadamu wa kawaida, you have seen things Dan Wema is doing. Ana transform maisha ya watu kutoka step moja hadi step nyingine kutokana na hawa online, watu wa online hawa. Next is Zido Zido. Sijui na anajitanga kwa FB, sijui na anajitanga kwa mtandao. Sijui ni MC Zido Zigo ama ni nini. Huyu jamaa pia anafanyanga hiyo kazi. Juzi kuna mtu aliingia DM yake akamwomba 10,000. Sasa jamaa kupost video, huyo mtu anaingia kwa comment section anamwambia ya kwamba we ni mjinga sana, nilikuomba 10K ukaninyima. Wacheni niwaambie, hao watu hawana pesa. Hao watu wanachukuanga tu story ya mtu, historia ya mtu venye yako kwa maisha, wanamrekodi, wanaleta online apate usaidizi. Ndio watu wachange change 10 10, 50 50 wasaidie this guy kutransform life yake.
Sio eti unaingia kwa DM yake unataka pesa na umekuwa mkali. Unataka pesa kama nani? Kwanza watu ambao wanaongeanga vibaya kwa hao wasee ni watu ambao hata hawatoangi shilingi moja. Tukikutana na nyinyi mkiongea ufirangoto kwa hao watu, mtajua hamjui. Wekeni vyenye mshenzi ndani na mwache ujinga.